Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema tena ambayo ameifanya Bwana Jumapili ya leo tarehe 21. Ni siku ambayo sisi wana utakaso, familia ya Mungu, tumeona tuwafikishie ujumbe huu wa Tanzania wote kwamba tusichoke kuiombea nchi yetu, maana tupo kwenye hatari sana, tupo kwenye hatari mbaya sana. Sisi kama walinzi wa kiroho tusichoke kuiombea nchi yetu. Tusichoke kuiombea nchi yetu. Tusichoke kutubu kwa ajili ya wengine. Tusichoke kujitakasa. Sisi kama MADHABAHU YA UTAKASO wa Tanzania, kisiwa cha amani, Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Tasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuniomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka juu mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Jukumu la kunyenyekea ni la kwetu. Jukumu la kumwomba Mungu ni la kwetu. Jukumu la kutafuta uso wa Mungu ni la kwetu. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya aache njia zake na arejee kwa Mungu wa ELIYA, naye atamsamehe. Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa upendo. Mtanzania unayenisikiliza, Mtanzania unayenitazama, jiangalie wewe na familia yako. Jiangalie wewe na jamii iliyokuzunguka. Jiangalie wewe na nchi yako. Wewe usipoilinda nchi, nani atailinda nchi? Wewe mwombaji uliacha kuomba. Tasoma andiko lingine la Yona 1 mstari wa 6. Yona 1:6 inasema, basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Amka we mwombaji, amka, acha kuangalia mazingira. Mazingira ni adui mkubwa sana ya Mkristo. Usiangalie mazingira, mwangalie Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Maana Mfalme Daudi anasema, katika shida yangu nalimwona Bwana ameketi. Acha kuangalia shida, mwangalie Mungu. Tukuze Mungu hata katika nchi ya ugeni. Haijalishi umepanga, haijalishi umejenga, haijalishi una kazi, haijalishi hauna kazi. Unajuaje labda yamkini Mungu anaruhusu upitie magumu ili umlilie apate kuchukua machozi yako. Kwa machozi yako nchi yetu iponywe. Tasoma andiko la pili, andiko la tatu, Zaburi 56 kama ilivyoandikwa. Zaburi 56 mstari wa 8. Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Machozi yako yanaandikwa, machozi yako yanatunzwa. Mtanzania, simama kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Hili sio swala la udini wala la uzehebu. Mungu ana dini, Mungu ana zehebu. Mungu ni wa wote wenye mwili na roho zote ni mali yake. Sisi sote tumetoka kwa Adamu. Sisi sote tumetoka kwa Ibrahimu. Sisi sote tumetoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi. Haleluya. Funika macho yako niombe. Nikupe nguvu mpya tena kwa ajili ya kuanza maombi. Maana Efeso 5:14 inasema, amka wewe usinziaye, fufuka katika wafu na Kristo atakuangazia. Baba Mungu wa ELIYA, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu. Ninamsogeza mbele zako tena mfalme mkuu, ninakuomba umshike, umvushe na umtetee. Peke yake hawezi chochote, e Bwana. Tazama mtu huyu, e mfalme, alikuwa na magoti, wamemwibia magoti, ndio maana hawezi kuingia tena magotini. Baba, mpe kuingia magotini. Alikuwa na kinywa cha kuomba, wamemwibia kinywa chake. Tazama Nabii Isaya alisema, mimi mwenye midomo michafu ninakaa kwa watu wenye midomo michafu, lakini Mungu litakasa kinywa cha Isaya. E mfalme mkuu, takasa kinywa cha mtu huyu. Mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo, Ninamsogeza mtu huyu wa thamani mikononi mwako. Mlinde yeye na familia yake, mlinde yeye na jamii inayomzunguka, mlinde yeye na nchi yetu ya Tanzania. Ninamsogeza rais, ninamsogeza makamu wake wa rais, sogeza waziri mkuu na baraza lote la mawaziri, bunge letu na mahakama, vyote naviweka mikononi mwako Mungu wa ELIYA. Wewe ndiye mlinzi wetu e Bwana. Kwa maana Mungu umesema usipolinda mji, walindao wakesha bure e Bwana. Linda nchi yetu, linda mipaka yake e Bwana. Mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo, mimi nimeomba na kuamini katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.